Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo uliowakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison, na Simba wakaibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Meddie Kagere kupitia mkwaju wa penalty, penalty ambao walipewa Simba mnamo dakika ya 65 na ikaja kufungwa na Meddie Kagere dakika ya 69. Na penalty hiyo inadaiwa kwamba au adhabu ambayo ilipelekea Simba kupewa penalty ni kwa sababu ya mchezaji wa Tanzania Prison Mwamuzi kuamuru kwamba ameushika, yani ameunawa mpira, ndipo akaamuru pigo la penalty, kitu ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao. Kila mtu anasema hili, mwingine anasema lile. Kuna watu wanasema mwamuzi huyu hakustahili kabisa kuchezesha michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania, wengine wanasema afungiwe. Yani mambo yamekuwa ni taa fulani, huyu anasema hivi na wengine wanasema vile, lakini wengine wanasema ni kwa sababu ya Usimba na Uyanga ndio maana mambo yanakuwa ni mengi. Yani kwa upande wa Simba wao wanasema ni penalty harari kabisa, yani clear penalty, na upande wa Yanga wanasema mwamuzi kawabeba na hastahili kabisa na anapashwa afungiwe. Haji Sunday Manara kalivalia njuga sakata hili, lakini yeye kaamua kukumbushia utata na maamuzi ambayo yamewahi kutolewa na mwamuzi huyo huyo Ahmada Simba kutokea mkoani Kagera, ambaye alikuwa ni mwamuzi wakati katika mchezo wa jana Simba dhidi ya Tanzania Prison, ambaye aliwapa Simba penalty iliyowapa bao ambalo lilidumu dakika 90 na kuondoka na pointi 3. Nikukumbushe kwamba misimu iliyopita ligi kuu ya Vodacom Tanzania, enzi hizo ikiitwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania miaka 2015, 2016, 2016, 2017, kuna mchezo ulikuwa ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga. Mchezo huo kati ya Ruvu Shooting na Yanga ambapo walicheza ni kwamba mwamuzi Ahmada Simba aliwahi kutoa maamuzi yenye utata. Haji Sunday Manara ameiposti clip hiyo na kuyazungumzia maamuzi yenye utata ambayo aliwahi kuyatoa Ahmada Simba, na ni kama anatengeneza mazingira ya aina fulani Ahmada Simba aonekane kwamba amefanya makosa mengi sana, so kuendelea kuwa mwamuzi ambaye anachezesha michezo ya ligi kuu kutakuwa kuna mushkeli fulani inaendelea upande wa bodi ya ligi, lakini pia na kamati ya waamuzi. Kaposti video hiyo ambayo inaonyesha mchezo uliokuwa ukiendelea mnamo dakika ya 44, ni Ruvu Shooting dhidi ya Young African, na tayari Yanga Sports Club walikuwa wana bao moja. Enzi hizo Yanga wana akina Simon Happygod Msuva, wana Obrey Chirwa, na aliyeathirika na maamuzi mabovu ya Ahmada Simba ni Obrey Chirwa ambaye mchezo haukumalizika, alipewa kadi nyekundu. Mnamo dakika 44 ulipigwa mpira na mpira huo au cross hiyo ilipigwa na Simon Happygod Msuva na Chirwa akapiga kichwa ndani, yani alifunika bao la pili, alifunga bao la pili na alipiga kwa kichwa. Ukitazama video ile alipiga kwa kichwa, lakini mwamuzi Ahmada Simba akampa kadi ya njano kwamba amefunga kwa mkono. Lakini kwa ambao wamefanikiwa kutazama video hiyo, Obrey Chirwa alifunga kwa kichwa wala hakugusa na mkono, lakini Ahmada Simba akatafsiri kwamba amefunga na mkono na alimpa kadi ya njano. Mara baada ya kumpa kadi ya njano, baada ya kupandwa na ghasia au kukasirika, kama tunavyofahamu mwamuzi akifanya maamuzi ambayo yanakuwa ni ya hovyo, wachezaji huwa wana panic. Obrey Chirwa alipanic, baadaye alishika mpira akaudundisha chini kwa hasira, na kama tunavyofahamu katika sheria 17 za mpira, kama mchezaji atachukua mpira ataudundisha chini kwa hasira, anapewa kadi ya njano. So Obrey Chirwa baada ya kufanya tukio hilo la pili alipewa kadi ya njano ya pili na akapewa kadi nyekundu. Lakini ukiangalia kadi ya kwanza ya njano haikuwa na uhalali, alifunga tu kama kawaida na hakutumia mkono, alifunga kwa kichwa, lakini mwamuzi akasema amefunga kwa kichwa, akakataa bao, akampa njano, na baadaye mchezaji kupaniki kwake kukapelekea mchezaji anapewa kadi nyekundu. Haji Sunday Manara ameiposti clip hiyo na chini ameweka caption nyingine anasema hivi: sikumbuki sawa sawa, huyu mwamuzi bora kabisa, kwamba akumbuki sawa sawa, huyu ni mwamuzi bora kabisa. Niliwahi kumuona akichezesha mechi fulani hivi katika siku za hivi karibuni, ila sikumbuki ni game gani, nikumbusha. Na emoji mbili za kukera. Na hapa ni yale yote ambayo anazidi kuyaanikiza kuonekana kwamba mwamuzi huyu hafai kabisa. Yes, ukitazama video hiyo utagundua kweli alifanya makosa makubwa, aliamuru kitu ambacho mwenyewe hakuwa na uhakika nacho.
Na ndo kile kile ambacho wengi wanakidhamiria kwamba siku ya jana ameamuru kitu ambacho hakuona kwa usahihi, yani anaamuru iwekewe penalty, Simba waipige penalty, lakini hakuwa na uhakika asilimia mia kwamba mchezaji yule kashika. Wengi kama ambavyo ametafsiri, lakini na kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Comment ni nyingi sana kuzungumzia tukio hilo la kumpa kadi nyekundu Chirwa, lakini kwa makosa ambayo yeye mwenyewe mwamuzi aliyatafsiri tofauti na hakuona vizuri. Unahisi ni kweli mwamuzi wa mechi ya jana na matukio ya nyuma ambayo amewahi kuyafanya ni kweli anastahili kufungiwa au kuondolewa katika michezo mingine ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania? Ni kipi ambacho unaona ni sawa au sio sawa? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.